Mama yangu tunamuita profesa, si ndio? Maana amesoma mpaka elimu imesema sasa mama basi. Lakini pamoja na elimu alionayo bado kuna vitu anawategemea watu. Duniani Mungu alichokifanya ili tukae sawa, kila mmoja amemwachia mapungufu ili uwategemee wenzako. Ukifikiri wewe unajua kila kitu, ni ulimbukeni na upungwani ulio kwenye kichwa chako. Ndio maana hatungekuwa bilionea, lakini kuna mahali utawapigia watu magoti ili mambo yako yakae sawa. Utaenda hospitali watakwambia nini? Oh, tumbo sijui ali tumbo. Kuna vitu havijakaa sawa. Chukua kopo. Nenda kule kaangalie pale wameandika men, ndio kwako hapo uingie. Kama pameandikwa girls, ndio hapo uingie. Chukua kopo nenda kule kalete. Ha, mimi ni bilionea. Hatuulizi kiwango cha fedha, kopo hilo. Na kule hatungekuwa msomi, profesa, dokta, tajiri wa namna gani, huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma house girl wala nani, utaenda mwenyewe na kopo. Utaleta, wanaweza kusema umeleta kiwango kidogo, kaongeze. Utahangaika na kopo we. Kwa nini? Maana yake Mungu anataka kukudiscipline kwamba duniani huwezi kufikiri wewe ni wewe, wako watu watakuhangaisha. Hata ukisema mimi siwezi kuamrishwa ovyo ovyo, utaamrishwa. Siku utakapopanda daladala utaamrishwa na kakijana kaliferi la saba. Kanasema wewe baba wewe, akajali kama ni profesa. Baba wewe geukia upande huu, shika bomba. Alafu na wewe mama mnene, hajui na mikuku yako na yokula na misoseji, sogea nayo mbele, geukia huku. Yaani kana kuamulisha kenyewe kalikula viazi vilivyochacha, lakini kana kuamulisha. Yaani hata uwe mtaalamu, unapasua watu, unashona, wanakuwa wazima, ila kiatu chako kikichanika utapeleka kwa fundi. Kila mmoja lazima mtegemee mtu. Hatuwe mtaalamu wa kupima na kuangalia mpaka unaona virus vitu gani. TV yako ikiungua itaenda kwa fundi ndio akaiangalie. Kila mmoja lazima mtegemee mwenzake, na Mungu ameiweka hiyo principle ili wote tukae sawa. Na ndio maana maisha yetu wote yanafanana, wote. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake. Ukifikiri unaishi pamoja na wenzako ni uvivu wako wa kufikiri, ila wote tuko level. Amen. Ndio maana tukisema mimi mchungaji umekosea, kuna tofauti bwana. Kuna watu wana hela zao, lakini huwezi kuishi tofauti na sisi. Hela umetushikia ututunzie, tutakapozihitaji utupe. Lakini matumizi ya hizo fedha huwezi kuzidi tunayotumia sisi. Ni yale yale. Kwa sababu hata wakati wa kula sahani yako ni hii. Huwezi kusema mimi tajiri na hela nipeni sufuria zima. Haiwezekani. Ndio maana juzi hapo nilikuwa nafundisha Kenya, nikasema na bahati mbaya wenye fedha hawali sana. Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio ambao ukivipata unasema Mungu wangu nisaidie, kwa sababu sina uhakika kama kesho nitavipata tena. Ndio maana ukienda mahali na Profesa Tibaijuka, kaa naye karibu, kwa sababu hawezi kula sana. Hata kwa sababu ana uhakika nyumbani vipo. Kwa hiyo akikosea kaweka vijipapatio vitano, weka tu naye karibu. Ukiona tu anakuangalia mwambie nini mama, nipunguze? Ya, toa hiki. Kwa sababu yeye hata kila kipande kidogo ana uhakika nyumbani vipo. Kwani unamuona ni mama wa njaa huyu? Ndio maana hata ukimkaribisha chakula akisema hapana, usimbembeleze. Tubembeleze watu kama sisi, kwa sababu saa nyingine tunakuwa tuna aibu. Tubembeleze ili tule tukalale salama. Wako watu ambao yani Mungu ameshamjalia tayari, lakini na yeye hawezi kula kutuzidi. Leo walimpa chai pale, sina uhakika hata kama alimaliza. Hata robo hakumaliza. Kagusa mdomo wa kwanza, story story wa pili, kasema okay, niko tayari. Wakati sisi tukipewa mpaka unatamani uweke na maji usuze kidogo, upige hako kasoda, maana kukapata. Ndio maana hata kwenye sikukuu hizi, sherehe hizi, maharusi, watu wanakaa mkao wa kuangalia wale wanao upande huu, upande huu, maana kwa sababu anajua akizikosa soda hapo. Kwa hiyo duniani principle ya maisha ni hii. Huwezi kuishi tofauti na sisi.
Vinginevyo tafuta dunia yako, lakini kama dunia hii wote tunaishi tunafanana. Ndio maana hatungekuwa na masuti mengi, suruali yako ya kuvaa ni hii. Tutakutana na wewe barabarani ukiwa na suruali moja. Huwezi kusema mimi na suti nyingi naweka 5. Tutakupeleka wodi ya vichaa. Umekiuka principle. Principle ya Mungu ni suruali moja. Sasa tofauti yako na kauka ni kuvae ni ipi? Kama na wewe mwenye suruali nyingi unavaa moja. Kama na wewe mwenye viatu vingi ni viwili tu, mguu wa kushoto na wa kulia. Huwezi kusema na viatu vingi huku naweka vitatu, huku naweka vingapi. Haiwezekani. Principle inakutaka uishi sawa na wenzako. Ukisema mimi nitakuwa nakula nyama kila siku, nitakuwa nakula na hey. Madokta wasema hey, we unakiuka principle. Punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula hiki, punguza jitahidi kula mboga za majani, urudi uswahilini kutafuta chukuchuku. Urudi uswahilini na wewe kula vyakula tunavyokula. Wewe unataka kula nyama kila siku, we nani? Uliumba dunia wewe? Unataka kunywa majuisi kila siku nani? Sasa hey, utapata sukari. Punguza, kunywa maji, kunywa. Wote tupange foleni. Kwa hiyo maisha Mungu ameyaseti, kila mmoja mtegemee mwenzake. Kwa nini naongea yote haya? Narudi kwenye pointi. Mungu akikupa kipawa chochote, usikitumie kunyanyasia watu. Usijione wewe ni mhubiri mzuri sana, mwalimu mzuri sana, mtu wa miujiza sana. Hivi ni vipawa, ni karama. Roho Mtakatifu anamgawia kila mmoja. Haimaanishi wewe ukipuliza watu wanaanguka kwamba umeokoka zaidi na kiroho zaidi. No, ni kipawa tu. Ni kipawa ambacho Mungu amekiweka, na wewe tukikwambia fundisha hutaweza. Si umeona watu wengi waliopewa karama ya miujiza hawezi kuhubiri. Anasoma kifungu anasema kuna mtu upande huu kuna shida, simama. Sasa vifungu ulichosoma na upande huo vinahusiana? Maana yake yeye kapewa karama ya miujiza, anataka kulazimisha kuhubiri. Wewe waruhusu wahubiri wahubiri, wewe subiri wakati wa maombezi, ndio kipawa chako. Kwa hiyo kila mmoja ana namna na kipawa chake. Kwa hiyo Mungu akikupa kipawa usinyanyasie watu. Falsafa ya biashara iko hivi. Ukiona mteja ameingia kwenye duka lako, anasifia bidhaa unazouza, huyo sio mteja. Mwambie tu nitolee kiwingu, waingie wateja. Mteja wa kweli hawezi kusifia biashara. Mteja wa kweli anaingia na dharau. Anasema hivi vinguo huwa mnauzaga shilingi ngapi? Anakuvunja moyo usije ukataja bei kubwa. Mwisho unasema tulikuwa tunauza 50, lakini anyway hata 40 unaweza ukalipia. Kwa nini amevunjika moyo? Umekidharau. Mpaka unasema 40 hiki labda 30. Anasema okay, sasa mimi naamini ninunua hiyo hiyo, basi ongeza 5. Kwa hiyo anaongeza, anauza kwa unyonge kwa sababu umekidharau. Kwa sababu huwezi kuingia mna kusema hii nguo nzuri kweli, ngumu sana hizi. Hizi zinakaa sana. Huyo sio mteja. Ukiona mtu anakudharau, maana yake anakuamini sana, anataka akupate. Ndio. Ndio maana wanasema ukiona watu wanakaa vikao, profesa, ukiona watu wanakaa vikao kukusengenya, wamekuheshimu. Kwa sababu mtu anayekusengenya anakuogopa. Wewe ni mbabe wake. Kwa hata kwa anaongea humo kwenye vigazeti huko, hata kuongea na waandishi wa habari, Anna Tibaijuka, Anna Tibaijuka. Kama kweli mbabe si akufesi. Kwa nini akaongea na waandishi huko? Kwa nini atafasiri maneno yako? Kwa nini aongeze ongeze? Kwa nini edit edit? Kama mbabe akufesi. Hawezi kukufesi kwa sababu anakuogopa. Ndio maana wanasema ukiona watu wanakusengenya weka sherehe. Na uwaambie siku nyingine mkikaa kikao kunisema pitieni soda, ili mnapokaa mwe mnanisema huku mnakunywa. Kwa sababu duniani kuna ajenda nyingi. Kwa nini watu na akili zao wakae kukuweka wewe uwe ajenda? Ujue wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana. Usiseme wifi, wananisema wifi. Ukiona wanakusema umepatia. Wako watu ambao walitaka kuyageuza makanisa SACCOS. Walitaka kuyageuza makanisa yasifanye ile kazi ambayo Mungu aliwatuma waifanye. Na wote mnafahamu hapo nyuma tulipoteza waumini wengi kwa ujinga wetu. Na mimi nikiri wazi kwamba saa nyingine viongozi wa dini hatukutenda haki. Mwisho tukajikuta tumepoteza waumini wengi, wamehama. Tukabaki kulalamika.
Tukabaki kuambia Wakristo hawana imani, wanatangatanga, sijui wana nini, tulieni hapo mlipo. Lakini hatukujiuliza maswali. Kinachofanya wahame ni nini? Kinachofanya watu wakimbie ni kitu gani? Kwa sababu hawa wanadamu wamezaliwa wana matatizo yao, wamezaliwa wana shida zao, na wanajua mahali pekee ambapo wanaweza kupata ufumbuzi wa matatizo yao ni mahali palipo na msalaba. Wa baada ya kuhangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda huko na wapi, wakikosa msaada, mahali pekee kimbilio la mwisho ni mahali palipo nani? Na msalaba. Ndio kimbilio lao. Amen. Sasa walipokwenda kwa waganga wa kienyeji tukawatenga. Waliporudi kanisani hatukushughulika nao. Tukaendelea tukusema mwenende kwa amani ya Bwana. Anaendaje kwa amani ya Bwana mapepo yanamsumbua? Anaendaje kwa amani ya Bwana mizimu inamtesa? Anaendaje kwa amani ya Bwana laana na mikosi iko juu yake? Kila anachokifanya hakifanikiwi. Sasa unamwambiaje uenende kwa amani ya Bwana? Hiyo amani ya Bwana naitoa wapi? Kwa mwisho watu wakakosa msaada. Na viredio viko vingi siku hizi. Kila mmoja anaposikiliza, hey, huku kama una mikosi na laana njoo, tutaomba, tutasema. Mimi kule wananiambia tuende kwa amani ya Bwana, waniombee, ngoja nikajaribu kule. Anaenda kule wanamuombea na kwenyewe wanamtishia, wanamwambia umekuja, unasali kanisa gani? KKT, Romani, si Anglikana. Oh, yani kule ni shida. Tukikuombea hapa hutakiwi kurudi kule. Ukirudi yatakuja mapepo saba. Sasa mtu anasema kama moja hili lilikuwa linanitesa, sasa yakija saba itakuwaje? Kwa mwisho mtu anabaki huko huko kwa sababu katishiwa nyau. Anamwambia mwingine itakuwa hivi na hivi. Kwa mwisho watu wa kila anayekwenda kupata huduma akawa anapotelea huko huko. Kila anayekwenda na sisi viongozi wa dini tukawa hatushituki. Tunabaki tu msitange tange. Kwani wanapenda? Wanataka kutangatanga? Matatizo ndio yanayojua. Kilichofanya watu wajue kuna babu wa Loliondo ni shida. Sio kwamba walipenda, walienda mpaka uchochoro ulikuwa hauna hata barabara, lakini ilichongwa foleni za magari, watu mpaka helikopta zilikuwa zinatua. Wanataka suluhisho la shida zao. Sasa ukiwalaumu watu kwa nini umeenda kunywa kikombe, sasa wafanyeje? Wameenda Muhimbili hajapata majibu. Ameenda sijui wapi hajapata majibu. Ameenda kwenye kazahanati ka kijijini kwao hajapata majibu. Ameambiwa kuna kikombe. Sasa ngoja nikajaribu na huko. Kwa hiyo watu wakahangaika, wakatangatanga kwenye makanisa yetu, wakaondoka. Wana viongozi wa dini tukawa hatutafuti suluhisho la hawa watu kwenda. Sasa shukuriwe Mungu wetu, ameinua vyombo ndani ya makanisa. Ameinua vyombo ambavyo vinaitwa charismatic, ambavyo vinarudisha hadhi ya kanisa.